Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi Kangi Lugola ambaye ametoa siku 3 kwa raia 102 wa Msumbiji walioko Mtwara kurejea nchini kwao baada ya serikali kujiridhisha kuwa hali hivi sasa ni shwari katika maeneo wanayotoka nchini kwao. Raia hao walikuwa wamehifadhiwa katika kambi ya muda iliyopo kijiji cha Kivava, wilaya ya Mtwara mkoani humo kwa takriban wiki moja sasa, wakiwa wamekimbia vurugu nchini Msumbiji. Mohamed Mwaya anakuja na maelezo zaidi.
Lugola anasema uamuzi huo umefikia baada ya kujiridhisha kurejea kwa hali ya usalama katika maeneo yao.
Bado naendelea kusisitiza vyombo ninavyovisimamia vya ulinzi na usalama waendelee kufanya shughuli zao katika maeneo haya, kwa sababu sisi tunajua kuna watu ambao tunawatafuta wanafanya uhalifu maeneo yetu haya, wamekimbilia Msumbiji. Sasa wasije wakatumia fursa hii ya kurudi huku ndani. Lazima tukabe maeneo haya, lazima hakuna penati itakayopigwa bila kukabwa. Na anayesimamia chombo chochote kilichoko chini yangu mimi, ikitokea hawa ambao sasa wanataka kutumia mwanya huu wa kurudi na baadaye ikabainika ni wahalifu na hawakuwachuja vizuri, basi huyo anayesimamia chombo hicho atapata tabu sana.
Susan Kolimba ni naibu waziri wa mambo ya nje, uhusiano wa kikanda na Afrika Mashariki. Anasema mpaka kufikia tarehe 20 ya mwezi huu raia hao watakuwa tayari wamesharejea nchini kwao.
Kwa hatua zilizochukuliwa baina ya sisi pamoja na serikali ya Msumbiji mpaka sasa hivi, jambo hili litakwisha salama, litakwisha kwa haraka, na utaratibu utakapokuwa umekwisha kushughulikiwa na hasa kuhakikisha kwamba hawa raia ambao wa Msumbiji ambao walikimbilia Tanzania kwa ajili ya kuhakikisha kwamba usalama wao unakuwepo, wanarudi nyumbani salama. Na tunategemea nadhani kati ya leo mpaka kufikia tarehe 20 tutakuwa tumekuwa katika better position ya kujua kwamba kitu gani kinaendelea mbele.
Hapa raia wa nchi ya Msumbiji hawakusita kuishukuru serikali ya nchi ya Tanzania kwa mapokezi yao pamoja na huduma ambazo wamezitoa, huku wakiomba serikali yao ya nchi ya Msumbiji kutekeleza magenge yote ambayo sasa yamekuwa ni hatarishi kwa amani.
Kwa serikali ya Msumbiji naomba ifanye msisitizo, isambaratishe hivi vikosi ili wananchi tuishi kwa amani na utulivu, tuanze kutafuta maendeleo.
Kikubwa ni turudie tukatazame vyetu vinaharibika. Nchi ya kwetu Msumbiji, boko wengi, ndovu wengi, matatizo yonda wengi, basi vitu vinaharibika.
Bado idadi ya raia wa nchi ya Msumbiji kuendelea kuingia nchini Tanzania ikiongezeka kutoka raia 92 mpaka kufikia raia 102, huku waziri wa mambo ya ndani akiwaeleza wananchi hao kuwa nchi ya Tanzania bado ni nchi ya amani, huku akiendelea kusubiria taratibu za kimahusiano zikiendelea. Kutoka Mtwara, Mohamed Mwaya, Azam News.